Kwanza nimefurahi sana leo kujumuika hapa na wasusi wa Dodoma kwa sababu hii ni moja kati ya tasnia hivi sasa ambayo inaajiri vijana wengi sana hasa wa kike, ambao kwa sababu ya kuamua kutafuta namna kuweza kukidhi mahitaji yao wengi wamejiingiza katika ususi na imekuwa ni eneo ambalo linawakusanya watu wengi sana. Kwa hiyo nimefurahi kwamba leo nimepata nafasi ya kuwa nao hapa, naamini nitazungumza nao na nitaambia ambao nafikiria kuifanya kazi ya ususi ipate heshima, lakini tuiboreshe zaidi ili vijana wengi zaidi waweze kuvutika, lakini vile vile pia tuandalie mazingira mazuri na baadaye basi isaidie kuchukua kundi kubwa zaidi, kwa sababu moja kati ya jambo kubwa ambalo nategemea kulifanya ni kwamba nishazungumza na Chido hapa mwandaji, nategemea kuwa na mafunzo ya kila kata ya kupita kwa ajili ya kutoa elimu kwa hasa wakina dada na wakina mama, kwa sababu naamini kabisa kwamba itakuwa ni sehemu nzuri ya ajira kwa watu wangu wa Dodoma.
Pengine kuna mpango wowote wa kuhakikisha kwamba unakwenda kusaidia kuirasimisha sekta hii ikawa sekta rasmi?
Kwa mujibu wa sera ya ajira, sera ya ajira inasema ajira ni shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Kwa hiyo hii tayari rasmi, hii ni sehemu ya ajira kwa mujibu wa tafsiri ya sera ya ajira. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba kwa mwitikio ambao umekuwa mkubwa hivi sasa, na tukiongezea nguvu kidogo tukaiboresha ipate heshima, itachukua kundi kubwa zaidi. Jamii pia iache mitazamo hasi kwamba kijana wa kiume akiingia kwenye shughuli hizi basi anakuwa anatafsirika tofauti. Nafikiri tusiwahukumu watu kwa aina ya shughuli wanazozifanya, kubwa dhamira ikiwa njema, lakini watu ambao wameamua kujituma kuingiza kipato chao tusiwavunje moyo kwa kukatisha tamaa, lakini tuwaunge mkono na vile vile kuhakikisha kwamba tunawasaidia kufikia malengo yao. Sioni kama ni changamoto kubwa sana kwa kijana wa kiume kufanya shughuli hii. Kwanza kabisa nafikiri tumewahi kufanya mazungumzo na wenzetu wa VETA, na hivi sasa VETA wanajitahidi sana kuja na kozi fupi fupi za kugusa mahitaji ya jamii. Naamini hili pia nalo hivi sasa ni wakati wake mwafaka wa kuanza kuwaandaa vijana na wakina mama wengi sana katika eneo hili, kwa sababu naamini watu wakipata mafunzo, sababu wengi wanafanya hivi kwa mazoea na kufundishana mtaani tu, lakini watu wakipata mafunzo rasmi na vile vile wakapata vyeti vya kuwatambua, inaweza kuwa ni sehemu kubwa sana ya ajira na kujiendeleza vizuri zaidi kutokea hapa. Kwa hiyo naamini serikali pia kupitia VETA ni kuona jukumu na umuhimu wa kuingiza hii katika baadhi ya kozi ambazo wanazitoa, zile kozi fupi fupi. Ni ukweli ulio dhahiri kwamba hakuna nchi yoyote duniani ambayo imeweza kutatua changamoto ya ajira 100%. Wanazalishwa watu wengi wenye uwezo wa kufanya kazi vis-a-vis nafasi za ajira. Hivyo nitoe rai na nitoe wito kwa watu wote kwamba kama sera ya ajira inavyosema, ajira ni shughuli halali. Kama kuna namna kujishughulisha na shughuli halali kuingiza kipato, watu wafanye.